Wapendwa taifa la Mungu, tumesikia historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo siku hii ambayo ni muhimu sana katika imani yetu ya Katoliki, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amehitimisha kazi yake ya kuikomboa dunia kwa kupokea kikombe cha Baba alichokuwa ameakamia kukinywa kikombe hicho, kwani Yesu Kristo alikuja duniani ili kuizima ile kiu ya Mungu, kiu ya kumuona mwanadamu akiwa katika maisha mazuri matakatifu, kiu ya mwanadamu anayependana na kutenda yote ambayo Mungu anayapenda, kiu ya Mungu ya kutaka mwanadamu baada ya maisha haya aweze kurudi kwake mbinguni. Tumesikia historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo katika masomo yetu ya leo, ikiimbwa ikiwa na pande mbili, pande za Yesu Kristo mwenyewe akijieleza kwa nini amekuja na yeye ni nani, lakini upande wa pili wa maadui wale waliokuwa wanampenda, anawahudumia, anaponya wagonjwa wao, anafufua wafu, anawalisha wenye njaa, anatakasa wakoma na kufungua macho ya waliokuwa vipofu na viziwi. Ni huyu Yesu Kristo ambaye Jumapili iliyopita amepokelewa kwa shangwe kule Yerusalemu, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Lakini leo amebadilikwa, anasembiwa kwamba asulubiwe. Historia hii ya Bwana wetu Yesu Kristo ya mateso yake imeanzia na kukamatwa kwake. Mpango wa kumkamata Yesu Kristo ulichukua muda mrefu sana. Walimtafuta kumkamata sehemu nyingi sana. Tunakumbuka kuna mahali walitaka wamkamate, walimkamata wakampeleka kwenye kilima ili wamdondoshe, akawaporonyoka akaondoka zake. Tumeona katika sehemu nyingi wanataka wamkamate, lakini maaskari wanaotumwa kwenda kumkamata wakienda wanasikia mafundisho yake, hatimaye wanabadilisha mawazo yao, wanamuacha kwa sababu wanaona ni mtu wa pekee. Tunaona hiyo katika Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 40 mpaka wa 52. Wametumwa kwenda kumkamata, lakini baada ya kusikia mafundisho yake wanamuacha, wanarudi nyuma. Na sehemu nyingine walipotaka kumkamata waliogopa umati wa watu, na kwa sababu hiyo walikuwa wanatafuta namna ya kumpata mahali ambapo hakuna umati wa watu, kuna watu wachache wanapoweza kumshika. Kwa sababu hiyo walipanga na kutafuta ni kwa namna gani wanaweza wakapata nafasi kama hiyo. Ndipo walipompata Yuda Iskarioti ambaye alitoka mezani kama tumesikia siku ya Alhamisi, akawaacha wenzake akaenda akiwa peke yake, nao wakaanza kumshawishi kama atawasaidia kuweza kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda anawauliza kwamba nini mtanipa ili nimsaliti kwenu? Mathayo sura ya 26 mstari wa 26, sura ya 26 mstari wa 15. Wanamwambia kwamba watampatia vipande 30 vya pesa. Kwa kushawishiwa na hela hiyo, vipande 30 sio hela ndogo, kwa sababu baadaye ilitosha kununua shamba. Basi Yesu Kristo akakubali kumsaliti Yesu, akakabidhiwa kundi la maaskari ambao wameaminiwa kwamba hawa wataweza, hawatabadilika kama maaskari wengine walivyofanya.
Anaenda na kundi. Sasa tuliposoma masomo ya leo, wanamkuta Bwana wetu Yesu Kristo mahali ambapo hakuna watu wengi, ni wanafunzi wake wachache. Yuda anawaambia kabla ya kufika kwamba yule nitakayembusu ndiye mtakayemkamata. Yuda anafika kweli kabisa, anambusu Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 26 mstari wa 48. Yesu Kristo anamuuliza Yesu kwamba Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Baada ya maneno hayo, askari waliokuwepo wakaanza kumsogelea wakiwa na mienge na mapanga na mirungu na silaha mbalimbali za asili. Yesu anawauliza, mnamtafuta nani? Nao wanapiga kelele, Yesu wa Nazareti. Baada ya kuambia Yesu wa Nazareti, basi Yesu anawaambia ndiye mimi. Mara ya kwanza alipoambia ndiye mimi, tunaambiwa wakaanguka wote chini. Akawauliza mara ya pili, mwamtafuta nani? Akasema tena Yesu wa Nazareti. Akawaambia, nimekwisha waambia ndiyo mimi, na kama mnanitafuta mimi, waacheni hao waende zao. Wakamkamata. Katika misukosuko ya kumkamata, wanafunzi pekee Petro aliyokuwa amebaki akavuta upanga na kumkata mmoja sikio. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani mwake, kikombe cha Baba sitakinywa. Petro naye akaondoka na wanafunzi wote tunaambiwa wakaondoka. Yesu akabaki peke yake na wale wanaomkamata. Ndugu zangu, katika sehemu hii nawaalika Ijumaa ya leo tutafakari kwa kina neno Yesu aliyomwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Alafu pili, tutatafakari swali lake kwa hawa watu kwamba mwamtafuta nani? Nawaalika maneno haya ambayo tumezoea kuyasikia kila Ijumaa Kuu tuyatafakari kwa kina katika Ijumaa hii, tukiunganisha na imani yetu kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawote tunafahamu maana ya busu. Busu ni alama ya upendo wa hali ya juu sana. Mtu yoyote yule ambaye anapigwa busu, busu hupenya mpaka kwenye mtima wa moyo na kuhakikisha kwamba huyu mtu ni kweli ananipenda. Ni kidhihirisho cha nje cha upendo wa ndani. Lakini Yuda Iskarioti alipombusu Yesu, si kwa sababu anampenda, si kwa sababu anataka awe wake, bali kwa sababu anambusu ili aweze kukamatwa na hatimaye auawe. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo akamuuliza Yuda, Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Ndugu zangu wapenzi, matendo yote ya nje tunayoyatenda yaliyo mema kwa mtu yeyote yule tunayemtendea mema ni busu letu. Vifaa vyetu vya kidini na mavazi yetu ya kidini, kama mimi nimevaa kanzu hapa na stola, vitu vyema kabisa na vizuri vinavyopendeza machoni kwa watu kuonyesha kwamba mimi namcha Mungu na ni mhubiri wa Mungu. Hivi vyote ni busu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Shughuli zote zetu za kitume tunazozifanya katika makanisa zinazoonyesha kwa nje kwamba tunampenda Mungu ni busu. Lakini Yuda alimpiga busu Yesu Kristo wakati ndani yake hamna upendo. Tutafakari, ni mara ngapi na sisi tunafanya mambo ya nje yanayoonyesha kupendeza Mungu na watu, lakini ndani ya mioyo yetu tuna hila zilizo mbaya na ambazo zinaelekea kuangamiza kanisa au kuangamiza imani ambayo tunayo. Tuko wangapi ambao tunatumia mazuri ya kidini kwa ajili ya kujitafutia sifa wenyewe za hapa duniani? Mwangalie matendo yako mema unayoyafanya. Waumini, tunapoenda kufanya usafi makanisani, tunapokuwa na mavazi fulani ya vyama vya kitume, rozari, visakramenti, rozari, misalaba tunavyovivaa, vyote hivi ni busu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini je, busu hii ni ya kweli au wakati mwingine kwa ajili ya kumsaliti Yesu? Wapo watu ambao wanatembea na rozari, wanavaa misalaba kusudi nje waonekane wema, lakini ndani wana hila mbaya. Ili Ijumaa hii ambayo ni mapinduzi katika historia ya kiroho, kwamba sisi tunaenda kufa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, ili tujitayarishe kufufuka pamoja naye siku ya Jumapili ya ufufuko wake. Tumuombe Mungu kweli tukafe katika dhambi ili tufufuke katika utakatifu siku ya Pasaka. Tafakari hii imeletwa na mimi Padri Beatus Sewando wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.